Bunge power. Bunge la mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la mwananchi.
Nguvu mashinani.
Me, Bwana Speaker, I'm very happy to be in the presence of these honorable members here. But Bwana Speaker, sijui kwa nini unapea ruhusa. My name is Honorable Daniel Kahindi, incoming MP South Kinangop. Na Gachagua number 1 001. Mimi ndio nashika Gachagua mkono nikiwa wa kwanza, the truthful man, Bwana Speaker. Bunge power. Bwana Spika, mimi nashangaa mtu anakuja kusema ati tiles zilitengenezwa na watu wa jua kali. Hapo unaona ukweli kweli? Tiles gani zilitengenezwa na mtu wa serikali ati mtu wa jua kali? Hawa Bwana Spika, watu wamekuja hapa wanaleta mabwenyenye wao wafanye matenda, alafu wanakuja kutuuzia uoga. Bwana Spika, mimi leo niko na mambo machache sana. Kwanza nitasema hivi, watu wa uongo ni heri atuambie ukweli, tutosheke na ukweli kuliko ashinde akitudanganya leo, kesho, kesho kutwa, mtondo mtondogo. Bwana Spika, ikiwa tunataka kuishi na hao watu wa uongo, sioni haja ya kuwa na yeye. Haja kubwa yetu ni moja tu. Bwana Ruto ndio ame mislead hii Kenya na ame make sure amemaliza Kenya. Nilikuwa nadhania ni hawa wabunge, kumbe kiongozi wao ndio mbaya. Ikiwa kichwa ni mbovu, mwili unadhania itafuata nini? Si inafuata kichwa. Sasa Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi, na nataka kuambia hawa Wakenya wenzangu, mimi kitu ya kwanza nimesikia vibaya sana siku ya jana juu ya mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga anaenda AU na sijui nini yeye na Gachagua wanaulizana. Sisi wote tunajua the government ya Kenya imekuwa government of betrayal. Raila Amolo Odinga anaelekea kusaliti serikali. Sasa jana mimi nataka kuonya Raila Amolo Odinga na nataka kutuma marafiki wake ambao wako hapa akina Gaucho waende wamwambie Raila, shughulika na mambo ya AU, mambo ya Gachagua wachana nayo. Na hiyo nasema tena, mambo ya Gachagua Raila wachane nayo. Hiyo ni mambo ya Gachagua na nchi ya Kenya. Bwana Spika, Raila pia jana tulisikia, na hiyo tena nitampa heko, alisema vizuri, hii serikali imenyima county government pesa, inawapea less than 15% that is supposed to be the minimum. What kind of a government inapea the devolved government less than 15%? It is supposed to give it minimum of 15%, but today it is giving them maximum of 15%. Na wanatarajia hii nchi itengenezwe na nani? Pesa itoke wapi? We are very overtaxed, tunaumizwa, tunaharibiwa. Bwana Spika, Wakenya walisikia vizuri jana, the truthful man akisema vizuri, hakuingizwa ndani ya mpango ya SHA. Msiseme Gachagua alikuwa hapo, hiyo ilikuwa mpango ya Ruto na watu wake. Mwingine nimesikia amekuja hapa anasema oh, Ruto ni mtu wa ukweli, ati sijui ni mtu anasikiza Wakenya. Nashindwa, kwani anasikiza Wakenya kutoka nyuma ama anasikiza waje? Bwana Spika, huyu mtu ati anasikiza Wakenya, nashindwa ni Wakenya gani anasikiza ama anasikiza marafiki zake. Tunajua vizuri alitoa finance bill akaeka huyo jamaa alikuwa anasema ana nini? Unajua ni nini iliwekwa after finance bill yenye inatumika, unajua ni gani? Sasa usiongee kuhusu Ruto kujua venye anafanya, hajui, hakuna kitu anajua. Ruto ameamua kuharibu nchi, na Ruto na Sakaja na Zakari Kwenya lazima waende nyumbani. Bunge power! Ambao wanasema Ruto aende nyumbani, aye. Wenye wanasema Ruto abaki ni hata hakuna. Bwana Spika.
You are out of order. You are out of order.
Bwana Spika,
You are out of order. Order, order, order. You are out of order.
Honorable members, bunge power.
You are out of order.
Bunge power.
Member, you are out of order.
No, Bwana Speaker,
That is not your task. That is not your task.
The problem, Bwana Speaker, this nation imeharibiwa na kiongozi wa hii nchi.
30 seconds. 30
In fact, I'm sympathizing for East African community, electing him being the chairman. Ikiwa ameharibu Kenya, East Africa ataipeleka wapi isipokuwa kwa moto? Huyu mtu mimi hata ningemuona ningemwambia kitu moja, auze Kenya yote, atugawie sisi share tujue tutaenda Uganda ama Tanzania. Badala ya kutukulia chini ya maji hivi hivi tuishe. Bunge power. Mimi nataka hivi. Hawa wenye wanakuja hapa kutuambia watu wa mlima hamjachagua mtu. Bwana Spika, siku za kampeni hazijafika, si ati hatujijui.
Watu wa mlima tuko firm, tunajijua, na wakati wa campaign ukifika mtasikia mwenye tutasimamisha. Lakini leo nataka kuambia watu wa mlima wameshikana. Na ikiwa mnajua vizuri venye naambianga wa Kenya, Bwana Speaker, Mount Kenya is the heart of this nation. Na uamini ni heart ya this nation, Bwana Speaker. Let me tell you this, honorable members, kila mtu unasikia akiongea mambo ya Mount Kenya. Sikusikia mtu akisema Salasya walikuwa wanapigana huko juu na MCA. Sasa unashindwa mbunge na MCA wanaulizana nini? Huko kwa Waluhya wamekatika, Kisumu imekatikana. Sasa Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi, MP na MCA wanaulizana nini? Sasa sikia, mambo mingi, lakini mambo ya mlima mnajua sana. Bwana Spika, hii Kenya bila mlima, hii Kenya bila mlima haiwezi enda mahali. Hii Kenya itasaidiwa na watu wa mlima, na hata mwenye atakuja bila, ikiwa mwenye anataka kukuwa president, hata wewe lazima ukuwe na mtu wa mlima. Only Mount Kenya will save the nation of Kenya. Bunge power. Honorable Daniel Kahindi, South Kinangop 2027.